Kwa hiyo wakamtaka apasue katika ardhi ya Maka chimbe, yani chemchemu. Au takuna laka janna, au takuna laka jannatun min nakhili wa inab, au uwe na wewe, au uwe na wewe, yani uwe nalo wewe shamba la mitende na mizabibu. Mbona huna hata shamba zuri tukakuona na wewe, na wewe ni mtume? Au takuna laka janna, au uwe na wewe shamba, basi ni mradi tu, mbona una shamba na wewe ni mtume? Kwa ni sharti la utume kwamba lazima uwe na shamba, shamba la mitende na mizabibu. Fatufajjira al-anhara khilalaha, kisha upasue mito katikati yake, tafjira, kuipasua hiyo mito, pasua mito katikati ya shamba. Au tusqita as-samaa, au utuangushie mbingu, utuangushie mbingu, kama zaamta, kama ulivyodai, alaina kisafa, iteremkie juu yetu vipande vipande, teremshe mbingu juu yetu ikatike vipande vipande, kianguke chini, mara kipande kingine kama vile ceiling board tuseme, ona mbingu kama vile ceiling board. Kwa hiyo tuteremshie mbingu sisi, au tusqita as-samaa, au tuangushie sisi mbingu, kama zaamta, kama ulivyodai, uiangushe alaina, juu yetu, kisafa, vipande vipande. Au taatiya billahi, au uje na Allah, wal malaika, na uje na malaika, kabila, makundi makundi, uje na malaika watembea, taona Muhammad na malaika wanakuja sasa. Sawa. Au yakuna laka baitun min zukhrufin, au uwe na wewe nyumba ya dhahabu, una nyumba kubwa la dhahabu hapa Maka, tuingia twaja tunakunywa juisi tukaa, ujinga kabisa. Unaona kwamba utume lazima uwe nyumba la kifahari. Au tarqa fi samai, au upande kwenda mbinguni, tukue upande unaweza kubinguni huyo, jamani, haya mimi waache kidogo, na naweza kubinguni mara moja, huu apande zako. Walan nu'mina liruqiyika, na hatutoamini kule kupanda kwako. Tukuone wapande kwenda mbinguni, huyo hapa huyo ende zako. Hata tukikuona wapanda, lakini pia hatutaamini. Waambie kabisa, maana sije katokea siku apanda kweli. Walan nu'mina liruqiyika, na hatutoamini kupanda kwako, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, mpaka ututeremshie juu yetu kitabu tutakachokisoma. Allah akaendelea ile aya, qul subhana rabbi hal kuntu illa bashara, hal kuntu illa basharan rasula, waambie kutakasika na makosa ni kwa Mola wangu, sikuwa mimi isipokuwa ni mtu mtume. Wama manaa an-nasa an yu'minu idh jaahum al-huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim min as-samai malakan rasula. Kwa hiyo wakataka mambo kama hayo, lakini mengi katika hayo ni mambo ya kipuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia qul law kana fil ardi malaikatun yamshun mutma'innin, lao wangelikuwa malaika katika ardhi, kuna malaika katika ardhi wanatembea kwa utulivu kabisa, mnapishana nao, vipi bwana, habari yako bwana, nzuri. Kama wangekuwepo malaika wa namna hiyo, lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, tungewateremshia wao kutoka mbinguni malaika hali ya kuwa mtume. Sasa nyinyi mwataka mtume awe malaika, kwani nyinyi malaika? Au katika hii ardhi kuna malaika mnaishi nao? Mtume ameletwa kutokana na nyinyi. Kwa hiyo wao walitaka al-inad, at-ta'annut wal-inad, upinzani na ukizani, basi hakuna jambo jingine. Lianna Allah alima ma tukinnuhu jawanihuhum, kwa sababu Allah alishayajua yale ambayo yanafichwa na nyoyo zao, min at-taassubi, miongoni mwa upinzani, walinadi, na ukizani. Upinzani pia taasub, kutetea batil. Fala yu'minuna mahma jaahum min albayinat, hawataamini Chochote kitakacho vyovyote au chochote kitakachowajia wao katika hoja za waziwazi. Kama qala jalla dhikruhu, kama alivyosema Allah hali ya kuwa umetukuka utajo wake. Wama yushirukum, ni kitu gani kitakachowafahamisha nyinyi, annaha, kwamba mambo yalivyo, idha jaat la yu'minun, au annaha, kwamba hizo aya idha jaat, zitakapokuja, la yu'minuna, hawataamini, hawa hawataamini. Illa alladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun, Allah anasema hivyo. Walau jaatuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al'alim, hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la haki, neno la adhabu kutoka kwa Mola wako hawataamini. Izijapo hata kama zitawajia wao aya zote, miujiza wote yote, hawataamini hata yarau al'adhab al'alim, mpaka watakapoiona adhabu yenye kutia uchungu. Wa kaifa yurja alkhairu mimman qalu, basi vipi patatarajiwa kheri kwa wale waliosema Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika, ewe Allah, ikiwa hii ni haki itokayo kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa, basi tunyesheleze, tuteremshie juu yetu mawe, mvua ya mawe kutoka mbinguni, tupige mawe, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu yenye kutia uchungu. Kunatarajiwa kheri gani? Kwa sababu wasema wazi kwamba ikiwa hii ni haki basi tuletee adhabu, badala ya kusema ikiwa hii ni haki tuongoze tuifuate, tuletee adhabu. Hii ni inad, hii ni inad. Alafu hapa unasema in kana Allahumma in kana hadha huwa alhaqa, inaonyesha kwamba dhamiri hiyo huwa sio dhamiri, sio dhamiri, imekaa kwenye sura ya dhamiri, inaitwa dhamiru fasl, lakini harf la mahalla laha min al-i'rab. Ndio maana akasema alhaqa. Lao ingekuwa ni dhamiri basi ingekuwa huwa alhaqu, alafu ikawa jumla fi mahali nasbi ndio khabari, lakini kama vile haipo. Lakini lengo lake hasa ni taakid, lakini vile vile kupambanua baina ya sifa na nini, malengo ya dhamiru fasli baina, inakuja mara nyingi kupambanua baina ya sifa, baina ya naati na khabar, baina ya naati na khabar. Wakati wa adhana tayari au bado? Leo saa ngapi? 56 au saa ngapi? Na leo ni saa ngapi? Leo Isha 57 kwa mujibu wa takwimu ya Ummul Qura. Kihakika tuna hivyo hivyo na sisi. Haya, Allahumma, ewe Allah, in kana hadha huwa alhaqa, ikiwa hii ni haki, faamtir bil'indika, kutoka kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samai, tunyesheleze juu yetu mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu kali, adhabu yenye kutia uchungu. Walam yaqulu, na hawakusema in kana hadha huwa alhaqa min indika fahdina ilayhi, ikiwa hii ni haki itokayo kwako tuongoze kwenye haki hiyo. Wa hadhihi sunnatu min sunani al-anbiya'i, na hii ni ada katika ada za manabii. Idha ra'au min tullabi al-ayati inada, pindi wanapoona kwa wenye kutaka miujiza wakiona inadi. Tumesema inadi ni nini? Upinzani, ukizani, kukataa au ubishi. Wa annahum yatlubunaha ta'jizan, na kwamba wao wanaitaka hiyo miujiza kwa ajili ya kuhebeza, yani kutaka kumfanya mtu ashindwe. La yasaluna Allaha infadha hadhihi alayat, hawamuombi Allah kuzipitisha hizi ayat, hii miujiza. Mitume wakishaona kwamba hawa wanachokusudia ni kuleta ubishi tu, wataka muujiza, basi anajizuia hawaombi, kwa sababu akiomba Kai la yahilla biqaumihim alhalak, ili isije ikawashukia jamaa zao adhabu, halak, kuangamia. Kwa sababu akiwaombea muujiza ukaja alafu wasiamini wataangamia. Kama hasala liadi wa Thamud, kama ilivyowapatikania Adi na Thamud wa ghairihim. Kama Thamud fauhliku bitaghiya wa amma Ad fauhliku birihin sarsarin atiya, kwa upepo wenye mvumo mkali wa ghairihim, na wengine. Wa hadha huwa almurad bi qawlihi ta'ala fi surati al-Isra, na hii na huu haya ndiyo makusudiwa ya kauli yake Allah aliyokuwa ametukuka katika surati al-Isra, wama mana'na an nursila bil ayat, na haikutuzuia sisi kuileta miujiza illa isipokuwa an kadhaba biha al-awwalun, kwa kuwa walishakadhibisha, kwa kuwa walishaikadhibisha wa mwanzo. Kilichotuzuia tusiwaletee miujiza ni kwa sababu wale wa mwanzo walishakadhibisha. Wama mana'na an nursila bil ayat illa an kadhaba biha al-awwalun wa atayna thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu al-Isra. Waqad hasal lilmasihi alayhi salam, na lilipatikania hilo Masihi Isa alayhi salam, annahu lamma waqafa amama Herodus, yani Herod, wakati aliposimama mbele ya Herod. Sawa, Herodi ni jina la mfalme ambaye alikuwa katika zama hizo kabla ya Isa kwa karne moja, na akaja mpaka katika zama za Isa. Ni mtu wa kabila la Waedomu kwa upande wa baba, na mama yake alikuwa ni Myahudi, alikuwa katika Waedomu kwa baba na mama yake ni Myahudi. Herod unamuita, yeye alikuwa ni mtawala katika wakati wa Warumi, alikuwa mtawala wa sehemu sio ya Dui, sio wapi, kuna mji fulani nimesahau. Sasa ulimwana talaba minhu aya, alimtaka Isa muujiza aya, falam yujibu ila talabihi, hakumuitikia ombi lake. Akamwambia Isa, tupe muujiza. Isa akamkatalia, hakumuitikia. Ni mfalme, alikuwa mfalme kwa wakati wake, mfalme wa Yudea katika zama za Warumi, utawala himaya, utawala wa Warumi alikuwa. Falamma raa dhalika, alipoliona hilo, sakhira minhu, akamdharau. Waraddahu ila aduwihi Bilat, yani Pilato, na akamrudisha kwa adui yake Pilato. Baada an kana yasafu alayhi, baada ya kuwa anamsikitikia juu yake, wayatamanna liqaahu, na anatamani kukutana naye. Huyu Herod alikuwa ana shauku ya kukutana na Isa, Masihi Isa alayhi salatu wassalam. Sasa alipokutana na Isa akamwambia tupe muujiza. Isa akamkatalia. Sasa alipoona vile kwamba hakujibiwa ombi lake, akamsaliti, akamrudisha kwa Pilato. Baada ya kuwa kabla ya hapo alikuwa akimhurumia, akimsikitikia, akitamani kukutana naye. Wadhālika madhkuru fil ishahi athalith wal 20 min Injili Luka, na hilo limetajwa katika ishahi ya 23 katika Injili ya Luka, katika Injili ya Yohana, Marcos, Petros, yote ni majina ya wale wanafunzi wa Isa alayhi salatu wassalam, hawariyun, hawariyu Isa, wale wanafunzi wake 12, Marko, Yohana, Matayo, Matta. Sawa? Mtu akitaja makafiri kweli kweli, hao ni waumini katika wanafunzi wa Isa alayhi salatu wassalam. Waislamu walikuwa hao ndio walhawariyun.
Ila wamezuliwa mambo mengi sana, na hasa aliwazulia nani? Paulo ana jina lake aitwaje? Paulo aitwaje? Ametajwa kwa jina lake katika sehemu tofauti tofauti, lakini ndio hivyo, sisi hatuna haja ya kusoma Injili, hatuna haja ya kusoma Injili wala Taurati, sisi tutatosha na Qur'an. Wallahu ta'ala a'lam. Kuja paadhiniwe alafu tumalizie. Huko tulifika huko. Wewe umesha. Basi. Faluadhin almuadhin. Aina almuadhin? Tumalizie kipande kilichobaki. Al-akhi nani sijui ametupa faida hapa, asema zawjatu al-Khalifa ar-Rashid Harun ar-Rashid hiya Khayzuran ya umu al-Khalifatayn, aitwa Zubaida mke wake, si Khayzuran, mke wa Harun ar-Rashid aitwa Zubaida bintu Jaafar. Alafu Al-Amin Muhammad Al-Amin na Abdullah Al-Ma'mun hawa ni ndugu baba mmoja. Al-Amin mama yake ndio huyo Mquraishi, alikuwa ni Qurashia yule mwanamke, Hashimia, kwa ni Hashimia kwa baba na mama. Al-Amin. Al-Ma'mun mama yake nadhani ni Farisia, lakini ni Zubaida, aitwa Zubaida bintu Jaafar ambaye ni mama yake Al-Amin. Hadha walamma raa almushrikuna dha'fahum, yafahamu haya, hadha yafahamu haya. Walamma raa almushrikuna dha'fahum, wakati walipoona washirikina udhaifu wao, an muqawamati almuslimina bilburhan, kupambana na Waislamu kwa hoja, tahawalu ila siyasati alquwa, wakageuka kwenye siasa ya kutumia nguvu. Na hii ndio sha'nu madha, sha'nu man almubtilin, sha'nu almubtilin. Hilo ndio jambo la watu wa batil siku zote. Muqara'atu alhujja bilhujja mara nyingi hawawezi, na wakishindwa kwa muqara'atu alhujja bilhujja wanatumia nguvu, tukupiga sisi bwana. Si hoja, tunatakiwa lete dalili katika hili, lete hujja, lete hoja zako. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hiyo ndio maana haja ya Qur'an, hakuna masala ya kupigana. Ukishampiga umempiga mathalan, ndio na hoja kwamba kapigwa pigwa kweli kweli, ndio yafaa au ndio haifai. Kwa hiyo wao wakakimbilia kwenye jambo la siasa ya nguvu, sasa kutumia mabavu, allati ikhtaraha qaumu Ibrahima, siasa ambayo waliichagua watu wa Ibrahim alayhi salatu wassalam, indama ajazu anhu, wakati walipomshindwa, indama ajazu anhu, wakati walipomshindwa, haithu qalu, pale waliposema hariquhu, mchomeni moto, hariquhu, mchomeni moto, wansuru alihatakum, na wateteeni, wanusuruni waabudiwa wenu, inusuruni miungu yenu. Badala ya kujadiliana nao kwa hujja, akawapa hujja, hal yasmaunakum, hoja mbalimbali akawapa, neno hili je hivi, je hivi, je hivi. Walipoona kweli huyu asema kweli huyu hatushinda huyu mtoto, hariquhu wansuru alihatakum, kama fi surati al-anbiya, kama ilivyokuja katika suratul anbiya, haulai amma haulai fazdadu bil adha, ama hawa washirikina wa Makka hawa wakazidisha udhia, ala kulli man aslama, wakikithirisha kumuudhi kila aliyeslimu, rajaa saddihim, kwa kutarajia kuwazuia wao, an ittibai rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yatruku baban illa walajuhu, hawakuacha mlango wowote ila waliuingia. Walam yatruku baban Illa walajuhu, na hawakuacha mlango wowote ila waliuingia, katika namna ya kutaka kuwazuia Waislamu wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam li ashabi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba zake, tafarraqu fil ard, tapanyikaneni katika ardhi, tafarraqu fil ard, tapanyikaneni katika ardhi, fa inna Allaha sayajma'ukum, hakika Allah atawakusanya. Tawanyikeni, nendeni katika sehemu tofauti tofauti. Fasaluhu anil wijha, wakamuuliza kuhusu upande, twende wapi ya Rasulullah? Fa ashara ila alhabasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria kwenda Habasha, kama anavyoishiria akhrajahu Abdul Razzaq fi musannafihi an Urwata mursala, akaishiria nendeni Habasha. Kienda huko kuna malikun adlun la yudhlamu man au la yadhlim, kuna mfalme mwadilifu huko hadhulumu mtu, nendeni huko, msikae hapa. Watu wakaja zao Afrika, kwenye pembe ya Afrika Al-Habasha. Sawa, endelee, tuendelee au yatosha? Tosha. Insha Allah kwenye darasa nyingine tutakuja kusoma hijratul habashati al-ula, hijra ya kwenda Habasha, hijra ya Habasha ile ya mwanzo ambao walishiriki na Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, bali hata mke wa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wa Uthman Ruqayya pia alikuja hapo Ethiopia, wakafanya hijra, kukaa pale kina Abu Salama na mke wake Ummu Salama na wengineo katika masahaba, walikuwepo mwanzo mwanzo walikuwa ndio ugeni Waislamu wa wanyonge, kina Abdurrahman bin Auf, kina Mus'ab bin Umair, kina Zubair bin Al-Awwam, watu walikuja wakapanda vihori, panda vijahazi au mitumbwi, wakaja mpaka Ethiopia. Hijra ya kwanza. Anil wijhati, upande. Kwangu na taa anil wijhati, wakamuulizia upande, ile wijhatun, walikulli wijhatun, upande, mwelekeo. Allahu almusta'an. Tumemaliza insha Allah, tutaendelea kwenye darasa ya usbu'i alqadim. اليوم 21، العشرون، 21، 21 هذه الليلة. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت.